Mpili tunamheshimu sana. Ujue mara nyingi ujue wazee wanapoongea haipashwi kubishana bishana nao, au sio?
Eh.
Na ndio maana baada ya kuona wenzetu wamemtegemea sana kila kitu, Mzee Mpili, Mzee Mpili. Sasa kwa vile sisi Simba tuna watu wenye kuelewa, tukasema na sisi naye tunampelekea wazee wenzake.
Ehe.
Na sisi tukamchukua mzee wetu Dalali,
Eh.
Jerumani.
tukampeleka ustazi wetu Yusufu, tukamchukua na mzee wetu pale mzee Mtika wa Ilala, tukamwambia nyewe watatu pambaneni sasa na mzee Mpili tuone kuna nini.
Eh. Eh.
Sisi tunachotaka burudani, haiwezekaniki mchezaji.
Eh.
Unajua kuna vitu vingine hata kama kusoma hujui picha unaona kuona unaiona, au sio?
Eh.
Kipindi cha kwanza sisi siku ile hatukucheza mpira mzuri, sio Simba ile ambayo mimi nilikuwa naielewa.
Eh.
Tukaangalia kipindi cha pili, tunashukuru Mungu tulicheza mpira mpaka wenyewe nafikiri pamoja na mzee anailalamikia TFF, lakini aelewe kwamba TFF ndio chanzo cha sisi waamuzi waliotuletea siku ile uwanjani. Tumenyimwa penati kama tatu za wazi kabisa, kana kwamba ingekuwa ndo wao zile penati wamenyimwa.
Eh.
Saizi nafikiri maandamano nchi nzima, mimi nawajua kila kitu wao wanapenda kulalamika. Lakini kwa sisi Simba, kwa uongozi wetu jinsi ulivyokuwa umetulia na target yetu sisi sasa hivi kwa Afrika hii inaishajua kwamba Simba ni timu ya aina gani. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Huko Kigoma huko sidhani kama mzee atafika. Naona hata jezi yake yenyewe sikazindua, rangi hiyo ndo rangi ya Yanga hiyo.
Eh.
Hiyo rangi nyeusi hiyo rangi ya Yanga hiyo ya msiba kaka, hawatoki.
Eh?
Sawa.
Simba mimi naelewa.
Sawa, mimi nakubali sawa.
Simba afi mara mbili kaka, mimi na imani.
Afi mara mbili.
Afi mara mbili kwa timu yangu nilokuwa naye mimi.
Eh.
Timu ile tupigwe hapa afu tupigwe Kigoma.
Eh. Eh.
Lakini hata ile walisema hivi timu hii, timu hii, afu mkapigwa 1-0.
Si unajua tu kama wenzetu swali kama ulivyoona walivyomtegemea mzee wao, na sisi sasa hivi tumewachia na sisi wazee wetu nao kina Mtika, kina Dalali, akina Soroka, Ustazi Yusuf wote wapambane.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba Mzee Mpili kawasaidia Simba kurudisha wazee?
Hawa wazee walikuwepo, ujue wazee wetu wa Simba sisi mara nyingi kutokana na mfumo, hatujasahau, tuko nao makini, na mara nyingi kwenye vyombo vya habari waongeongee kutokana na mfumo tuliokuwa nao sasa hivi.
Lakini mliwasahau.
Tuko kwenye mfumo yani ule wa kisasa zaidi. Uwezo ukawa kila kitu tu ukamweka tu mzee hadharani, ukamweka mzee hadharani. Sasa baada ya kuona wenzetu wa mzee wao kaongea sana, kila unakutana naye barabarani Mpili Mpili Mpili. Basi na wazee wetu wakasema haiwezekaniki, na sisi mbona tupo?
Eh.
Na sisi ngojeni sasa muone na sisi tupo. Kwa hiyo kaka, nje moto ndani moto.
Uliamshe dude.
Lakini Simba ikitokea umemwona Mzee Mpili hivi kidogo kamoyo kanashtuka hivi.
Amna.
Eh?
Kaka, unajua unapokuwa wewe Simba unakuwa kama ule mnyama kama umefanya kumvaa ndani ya mwili wako.
Lakini saizi kawatetemesha.
Akajitetemesha mwenyewe.
Eh?
Mimi hajanitetemesha chochote kwa timu yangu. La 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 hata.
Maana mzee kasema wanapigwa alafu kweli wakapigwa. Na alikuwa amebadilisha, ametoka kutoka hatuchezi hatuchezi, lakini akasema hawatoki,
Na hatuchezi mpaka akapeleka timu uwanjani na saizi amesema zinaongezeka kwa sababu ile alisema mnapigwa akapiga.
Na sasa hivi anahesabu.
Saizi amehesabu.
Sasa hivi anahesabu.
Kaka, slogani yangu ile ile, kunguru mimi alininyea, tuna kofi la mchumba, mimi ndo tarehe 25.
Ni sawa sawa.
Nilishamaliza kila kitu kaka.
Sawa sawa.
Kwa mzee Mpili na mheshimu, ni mtani wangu katika upande wa mpira na ni mtani wangu kikabila vile Mdengereko, mimi wa kusini Makonde. Aniwezi. Unianze saini nianze nkate? Aniwezi huyo.
Bado tafsirie nini?
Anajua mwenyewe. Nianze saini aniwezi mimi huyo.
Mzee Mpili umemuelewa hapo?
Mimi sina matatizo na yeye na mimi nimemuelewa, kaongea vizuri. Lakini mimi namwambia baba mpira dakika 90 pamoja mmejipanga kwanza mpira, lakini mimi amount yangu nasema mpira dakika 90. Na dakika 90 hiyo nasema goli moja baina ya moja litasabiwa lingine, sio moja, itakwenda magoli. Nasema hivyo hivyo. Timu yangu hiyo mbovu ya kuokota okota, lakini inacheza mpira.
Eh?
Nikisema hiyo hiyo ya kuokota okota,
Yeye kokota okota,
Kokota okota.
nimesema wao.
unasema ya kokota okota.
Maana wametamka tamko hilo, wewe kulisikia wametamka.
Hapana, Yanga haiwezi kuwa kokota okota mzee Mpili. Nilisikia akili ilishapita, nataka tusiliendeleze hilo.
Ukisubiri hapo tuko katika media, na kama tuko katika media lazima lisemwe. Umefahamu, niko ndani ya sheria ya media, lazima niliseme. Ndio maana nasema mpira dakika 90. Simba wanacheza mpira, Simba wana kikosi kizuri, lakini nasema kikosi changu mimi hicho hicho cha kuokota okota kinaweza kikanipa matokeo zaidi ya matokeo yaliyotokea kwanza. Na mtu vile vile anaweza kuasiamini na ataamini siku hiyo dakika 90. Hili swala naliongea ndani ya media. Sawa baba?
Hawatoki.
Mimi nakwambia hivyo hivyo.
Eh bwana.
Na nini labda kwa sababu unasema Simba wana kikosi kizuri, nini kinakutisha kwa Simba?
Mimi akinitishi, hayo masuala ya kikosi kizuri wanaongea wenyewe, sio mimi. Kwa sababu mimi nachukua hatua yao ya wao
Mimi nijua umesema wewe.
Kwani hawana kikosi kizuri?
wanavyotamka. Wao wanatumia hatua hiyo ya kusema sisi tumeokota okota.
Eh.
Wao wana kikosi Kizuri.
Kizuri.
Kwa kila possession ina maana kina wachezaji waliokamilika wazuri.
Wazuri.
Sasa mimi nachukua lugha yao wanaitamka wenyewe. Hapo sasa hivi simesikia akasema mimi na kikosi kizuri, wachezaji wangu wale kutoka tena nifungwe mara mbili. Sasa ndio naambia baba, hiyo football wengine huko Kigoma itakuwa imezaa moja, itakwenda kwa mahesabu. Hiyo swali. Mimi na uhakika huo. Uhakika huo mimi nao. Kutakwenda kwa mahesabu. Yes, yupo Dar es Salaam na mimi si niko Rufiji, au mara nyingine nitakuwepo hapa Dar es Salaam.
Kigoma hutaenda?
Inategemea hiyo siri yangu. Naweza nikaenda nikawa nikisiende, hiyo siri yangu.
Mzee, mbona unaficha sana ya mambo, hata kwenda inakuwaje ni siri?
Kwa sababu watu wanasema Mzee Mpili atangulia Kigoma, Hata kwenye mechi ile, kwenye mechi nasikia hakuwa uwanjani.
Hiyo siri yangu kwa sababu amount yangu mwenyewe najielewa, nitakwenda kwa wakati gani, nitakwenda na treni, nitakwenda na gari. Najua mwenyewe hilo sio mwangu, siwezi kulitoa hewani, halisaidii kitu.
Tulitaka tukuandalie maandalizi mapokezi Kigoma.
Halisaidii. Haina haja uniandalie mapokezi. Mapokezi ataniandalia wakati nishammaliza mtu.
Unarudi.
Sio mapokezi. Kweli kabisa nasema. Hayo ndio yatakuwa mapokezi. Hayo ndio yatakuwa mapokezi. Huko sikaenda dalali.
Na
Anasema yeye ndio kaenda kunifuata mimi. Basi itaonekana Kigoma. Haina shida hiyo.
Maana niona kuna picha moja kama umebeba begi hivi.
Na ile walitoa tu kwa mapendekezo ya waandishi wa habari, wakajifurahisha, wamefanya mambo hayo. Mimi sipo na wala sikuwa na msafara huo wakati huo, ila wamefanya kuact. Kama umeact umefanikiwa ni mkono begi, lakini nasema mimi kupokewa nitapokewa wakati narudi Kigoma, au kama nimenuna nitanuna niko Kigoma. Lakini mimi na uhakika mpira uko level, hauna shida.
Atoka. Labda mimi niongeza, unajua Mzee Mpili ni wa zamani Yanga. Yanga ambayo tumeanza kuizungumzia ni ya kipindi nafikiri cha msimu uliopita na msimu huu. Labda Mzee Mpili labda anaweza akatuambia wachezaji ambao yeye kwa kipindi amekuwa Yanga muda mrefu walikuwa wakimvutia, walikuwa mfano kwake, anasema leo anaweza akawazungumzia kwamba bwana hawa.
Wachezaji bwana, wachezaji bwana, kusema kweli, mimi bwana nitakuwa wengine na wasahau majina. Wako wachezaji wengi tu Yanga Afrika walicheza kwa kutoka Zaire wengine. Nafahamu Yanga ni mara nyingi sana wachezaji walikuwa wanachukua Kongo na wachezaji wengine hapa ndani walikuwepo pale akina Karabi wanacheza mpira ndani ya Yanga. Unaona bwana, kuna wachezaji wengine walikuwa wanaitwa akina nani wale sijui nimewasahau. Wako wengi tu wachezaji. Unajua Yanga alijichimbia sana Zaire kwa sababu pale alikuwa kocha Tamborea, namjua Tamborea kocha mzuri, na Yanga alipeleka vizuri. Fahamu kwa lilivyo kwa kweli kuwadhibiti mpaka sasa hivi itakuwa si rahisi kuwatoa majina.
Okay.
Sitaweza kuwaelewa vizuri.
Hata hawa karibuni karibuni hivi.
Wa karibuni karibuni si wapo wanajulikana bwana, mimi nitaongea nini? Mimi naongea nini? Haya na maana kuongea. Wakati wachezaji watu wote wanawajua, sasa itasaidia nini?
Labda unaweza unavyowaona na nini?
Tuongee mengine, tuongee mengine inahitajika, tumalize hili zoezi basi.
Haya wachezaji huyataki.
Haya wachezaji haya hayana maana kwangu.
Hello Tanzania, ule msimu tuliongoja kwa hamu sana, msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Optical Center wanakuletea ofa kabambe za punguzo la gharama ya upimaji. Sambamba na ofa hii, tuna ofa nyingine nyingi zinazohusiana na afya ya macho yako. Karibu katika banda letu la TWCC mkabala na Maliasili, ujipatie ofa kabambe na za kipekee. Tupigie leo kwa simu namba 0719 33 41 50 au 0764 95 75 99. Karibu Sabasaba, karibu kwenye kliniki yako ya Optical Center. Optical Center, tunajali afya ya macho yako.